Streets. Now, Ras sat his KCSE last year and is currently volunteering in a rescue center helping other street families reform. He joins me in studio to share this success story. But just to jog your memory about Ras, check this out.
Ulikujaje kwa streets? Ulikuwa how old?
Nilikuwa 18 years.
Ulikuwa 18 years.
So that time yenye nilifukuzangwa shule juu ya drugs nikiwa form 3. So nikakaa home, nikapatikana na mikosi. So mi nikaenda being remand, nikakaa remand. So
Ukakaa remand.
sa mamangu hakuwa anakaa kuniona, unaona, na ni mamangu. So siku moja ni akasema, huyo si mtoto wangu te, tukiwa kotini. So nikahukumiwa, nikafungua YCTC. Hiyo ni correctional center iko Kamiti maximum, lakini ni ya youth kutoka 17 teenagers kutoka 17 hadi 21 wanafungwangwa huko saa.
Neat, yeah. Kama Boston
So mi kutokanga huko niko na siwezi rudi pale home, na madhangu bado anidai kukaa home.
So mother alikuambia wewe sasa si mtoto wangu tena.
Mi si mtoi wangu. So mi nikaona siwezi rudi wapi, nikakujanga wapi tao.
Hapo ndio sasa ulikuja saa tao.
Nikaingia saa tao tao.
Hivyo sasa huku mko kwa street mnakuanga na like my relationships, ile tu chali na dem, uni chali yangu, uni dem yangu, mnakuanga na story kaa hizo.
Je, hizo watu ya kubebea sweta. Amani ya kuitisha pesa ya lunch na
Unajua je yenyewe ukiwa na yaani ukiwa na mtu wako unaona kitu ya kwanza yenyewe anakutegemeanga tu mkiwa hapa kwa street, akutegemea tu do
Ni nini?
na chakula.
akaa kwa njawa umeokolewa, unaona hata anakupendea kitu ingine
Pia huko nje iko hivi, pia huko nje tu, hata kama ofisi tu kuko tu hivyo. Kuko tu hivyo.
Kisi sana.
Si sana.
Wawa huku unichao. Anakunyonya, anakunyonya
Shawaje? Ona kunyonya. Kwa hiyo pia huko kwa street una
mpaka unoni. Mpaka unoni.
Sikizeni, kwani wapole. Sikia. Sasa kama sasa unasema huku wa street ndo wa sasa kushinda ati kwa maofisi mali ya sana.
kweli.
Ofisi sasa nitumia so. Wa huku haezi. Ni akunyonya si.
Na sasa hawana.
Na ukisota anaenda kwa jirani. Sasa akisota kwangu anaenda kwa Kevo. Sasa una shida sasa, hii maisha ni gani?
Ni gani kunaendelea hapa paka kwa street iko tu, ni story ni ile ile, si ndio?
Sasa huku ni wasi. Juu anaenda kwa beste yako na beste yako halali kwa nyumba, analala tu kando yako.
Ni wapi?
Sasa hizo unapewa kama feelings zingine haziko kwenye ziko. Vitu unakaa we.
Sasa niulize, ulikuwa umesema ati umefanya, ulikuwa unaniambia vile umefanya yani drugs zote. Umesema ninaitwa madrea, Madre.
Madre.
Umesema umefanya hizo umefanya madre kazi zote. So umepata of course kuna ile kuna bangi, nini tena?
Kuna heroin, kuna
Kuna sasa hiyo gum sasa. Ati Chavez
Chavez,
Chavez, kuna heroin,
ni gani tena?
kuna ingine hapo Chavez,
ile kubeba ya kuweka hapa.
Oh, ile oh.
mafuta ya ndege, mafuta ya
Tafuta ndege sasa ni gani bro?
Hiyo si mafuta ya ndege,
ndege,
Mafuta ya ndege.
inakuanga zina hii ya rangi.
Mti.
zina.
Tunavuta.
Kila kitu na
Unakuwa
Na bado kuna mawaiti.
usiku moja ama nama?
unakula usiku
Mawaiti.
Waiti ni gani?
moja hiyo.
Zile dawa ya ndawazimu zile.
Tablets za watu wa Mathare. Tablets za watu wa Mathare.
Na mnatumia zote.
Hiyo inakusaidia ukipigwa nyaunyo utasikia uchungu.
Aje sina kusaidia na? Sasa hizi madrugs zote unazichukua at once ama leo unajisaidia, leo nafanya hii, kesho nafanya hii?
Sasa mi jumika mimi jana mi naachanga madrugs. Kuna hadi naweza kaa siku mbili kaa bila kutumia na shida natumia tena zani. Sema vitu zikirudi kwa kichwa natumia tena.
Unatumia tena.
Juu wenyewe hapo vile tunaishi na hawa watu. Hawa watu ndio wanafanya wanatumia bado. Sasa nikiwa da influence ya madrugs zangu zinafanya mi kwangu zinafanya nakuwa calm sana. Hata utanitusi chana na yeye nione niko nimefanya tu kitu ujinga.
Unafanya tu una chill. Na una chill, una hold.
Juu mi yenyewe nikiwa sober tunaweza pigana.
Unajua nikipigana na yeye na bado mimi naonekana ni mchafu, ni mimi nitashikwa, si wewe, ni mimi. Mchafu ndiye atashikangwa. Juu aonekanange makosa yake.
Aonekani.
Yeye makosa inakuwa kwake kila wakati. So inabidi unatumia tu mavitu kitu na kitu dream yangu sana ni kuchange life za watu. Hiyo ndio inakuanga kitu inani naweza taka nikuwe nao sasa, juu hata mimi ni change yangu.
Nakumotivate.
Wow. Wow. I think I need some tissue. Ras.
Sema.
Unajua huyu chali alikuwa anaongea hapo ameshikilia gum.
Bedha, hiyo ni story tu, tuseme tu ni story imetoka far. Kaa venye tu nisemanga kuacha drugs si kitu rahisi. Ni nachukuanga time. Bedha mi tukipatana na Gasizo, Gasizo hakuwa anatumia, alikuwa anajua drugs zote nilikuwa natumia. Bedha kuna time tulikaa na Gasizo tukaongelea about heroin. Nakumbuka?
Heroin.
Yeah. So alikuwa anasema ukiacha hivyo kuna venye itakuwa affected, inaweza kuua. Na pia mi si unakumbuka nikikwambia inaweza, lakini hiyo ilikuwa kwa roho yangu, hiyo sikutaka kuambia watu wengi juu ningeambia watu wengi natumia heroin ingekuwa story ya rehab whatever, na mimi sikuwa nataka rehab, nilikuwa nataka ile transformation yangu mimi mwenyewe.
Yaani mwenyewe uji.
Nikuwe mimi mwenyewe ndiye counselor, nikuwe mimi ndiye rehab whatever. Na imechukua ni long journey, juu kutumia kitu kaa heroin kutoka kwa mwili yako ni hard. Utatumia vitu kaa methadone.
Mpaka unajua.
No, so kitumia hiyo methadone, si pia ni dawa tena unatumia.
So haisaidii sana. Yeah.
Utaacha hii uanze kutumia hii.
Wanza kutumia hiyo. Okay, so before even we continue, obviously Gasizo is also here. Now Gasizo, what I meant about him being in this equation is that Gasizo is actually the person who introduced us to Ras and Kevo. Gasizo, thank you so much, because I think the transformation started from you, and I honestly applaud you so much for reaching out to me and making sure that we came to cover it. So Gasizo, congratulations. This is, and God bless you for that.
Thank you. Thank you.
Ukiangalia sasa vile Ras ako, how do you feel? How do you feel seeing him sitting here in studio talking about the drugs as a past?
Okay, first, but his life, like hata mi na, I'm learning from him right now. First, like life yake ni testimony anyone anaweza ka watch. Hata saizi nikaingia na yeye street, wengine wakimwona wanaweza ka change from that, unaelewa? First, nashukuru God juu ako hapa hivi kwenye amefika na anasaidiana saizi.
True.
Na that was my main, like mi nilikuwa na wish hivyo, nilikuwa na wish like Ras afike mahali ya change, Ras na Kevo afike mahali wa change na warudi, turudi nao street tufanye nini, to change life zingine, yeah.
Za watu wengine, yeah.
And I really thank God that Ras alimanage, yeah.
I love that. Ras, tukumbushe after tumeshoot ile video Upclose, tumeshoot imekuja ika air. What was the reaction after that? And ilifikaje sasa ukasema, okay, mimi sasa nimechoka, I'm going back to my mom to reconcile?
Okay, ilichukua process. Tulishoot, tukatoka, nikarudi street kiasi. When nirudi street nipatana na strangers.
Strangers, huh?
Yeah. For that time sikuwa naiba. Nilikuwa naomba pesa. Ikafika mahali mpaka sasa nikashindwa, he, kutaendaje sasa? Mimi nimekuwa mtu mzima, sitaweza kuomba do. Sitaenda kuiba tena niuawe venye mabeste wangu wameuawa. Sitaweza nini. So napatana na watu hadi sijui from nowhere. Ras tulikuona wapi? Upclose na Betty. Shika hii do enda ukule.
Serious? Oh, that is good. That is great.
So hapo ndio nilikuja nikaona yenyewe kuna watu wanafikirianga juu yako. Unaona? So pia mimi ndio jamaa fulani beste yangu sana. Yeye mwenye amenishikilia anaitwa Pato. Aliongeaga na Gasizo. Kuongea na Gasizo nikaendaga Nanyuki. Nikakaa Nanyuki niki prepare for exams.
Yes, ulirudi shule, si ndio?
Yeah. Nika prepare, nikakaa huko Nanyuki.
Yeah.
So nika come back Kiambu. Come back Kiambu, I did my exam.
You did KCSE.
KCSE. After 5 years nimefanya KCSE.
So proud of you.
Juu mimi ningemaliza form 4 2014. So ilikuja nikamaliza saa 2019. Na sijaisoma. Lakini vile nilienda shule na nikafanya hiyo KCSE, hata kama nimesoma 2 months nikapata D.
Kabisa. That is
Na hiyo kwangu ilikuwa kitu nimeachieve. Juu kukaa kwa street mimi nimetumia drugs mingi sana. Kwa hivyo hata kichwa yangu sasa inafaa kuwa sikumbuki juu ya masomo. Sifai kukumbuka chemistry ni nini, physics, whatever.
But ukaingia pale.
Lakini kaingia juu mind yangu ilikuwanga nipate that certificate ya KCSE.
Nice.
Nikaeka myself, nikajipea tu commitment, nikaamua sasa juu nimeamua tu kuchange. Commitment ya kwanza yenye nilikuwa ni change nifanye, ilikuwa nifanye KCSE.
Yes.
Nishafanya, what next?
What next?
Kusaidiana.
All right. Kabla kusaidiana, nakumbuka ulisema tukishoot ukasema vile wewe na madhe mlikuwa mmekosana.
Yeah.
Tuambie hiyo story home.
So my mom, ukikumbuka nikikwambia, nilikwambia my mom anaweza kuwa proud sana kusikia his son amefanya KCSE. Hiyo ni kitu nilikuwa nakwambia.
Nakumbuka kabisa. Nakumbuka.
So my mom, the moment nilifanya KCSE results kutoka, nikamforwardia that message.
Wow.
Akafurahia, akaniambia congratulations. So mi hadi tuliongea sana, akaniambia congratulations.
The first time amekuongelesha.
Nikasema my mama ameniambia congratulations na nimepata D. Nikasema basi mamangu ananipenda.
Anakupenda lazima hivyo eh.
So kama mamangu ananipenda pia mimi nafaa kumuonesha nampe. Ndio nikajichukua mimi mwenyewe, nikaenda kwa mama, nikareconcile na mamangu kwanza.
Ukamwomba msamaha.
Ehe. Kwa familia nikaomba my whole family, relatives, kila mtu mwenye nimeikosea msamaha. Juu inabidi ukitaka kuanza life ingine uende back to the roots. Na roots yako ni familia yako. So nienda back to the roots juu nikigain blessings kutoka kwa familia, hata devil ajaribu kukam kwa way yangu aje, hawezi make.
Haiwezi. Haiwezi. All right. Gasizo, ume interact na so many, street boys. You're the one who brought these guys kwa limelight. No.
Yeah.
Being a young person, how does it feel ukiona, young boys, young girls, wanakuwa pale kwa streets, wanatumia all these drugs that anaongea. What makes you feel like, I have to do something about it?
Okay, first acha kwanza nikuja kwa story ya Ras na Kevo. So we are on the street actually, tulikuwa na shoot something on a Sunday, wakakuja. So nikasikia mmoja na rap.
But then there's a dishi. But then we have food here. I said we have dinner. So Ras, feel free to, we have some nice fish prepared by Hacienda Resort. Thank you so much. So kula.
Yeah. So
Tutakula.
nikasikia mmoja na rap, nikaenda hapo nikamsikiza, nikafanya video, nikaipost. Ama beshte yangu still wakashare. But nilikuwa so much into Kevo, like juu Kevo alikuwa na something yenye ilikuwa inavutia msee.
Another wrap.
Yeah, anaweza rap mbaya sana. Naona, but Ras alinikujia akaniambia, Gasizo, mi iko hivi na hivi na nime register KCSE, but nataka tu place yenye naweza nikaenda nitulie nisome, at least ni prepare kidogo nifanye hiyo paper, unaona. So hiyo story by the way ilini move sana.
Okay.
Hiyo story ilini move sana juu siwezi nikasema like niko na do ya kupeleka Ras juu aende asome nini na nini, but niliona since niko na hiyo platform ya social media, yeah, hiyo that's enough by the way.
Shule, yes. Hiyo tu peke yake yani. Yes. Yes, it's enough.
Si lazima like ukuwe na do mingi ndio kuja wape, no. Anything uko na hapo hivyo usaidiana, unaona.
Saidiana.
So ikakuwa hivyo, nikaongea na Ras, nikashare, ukapata nini, ukapata video, mkanirich. Nilishukuru sana by the way kupata call yenu by the way. I remember you're the one who called me.
Yes.
Nilisikia poa sana. And then siku ya shoot, siku ya tulikuwa na shoot now Upclose, mi nilifurahi sana by the way.
All right.
Like niliona, yeah, it's working, like yeah, it's happening now, like and anything is possible, unaona, like ina happen, unaona.
It's happening. It's happening. So everything is possible. I like that.
Na saa imekuja imefika hapa kwa Ras, yeah.
Imefika hivi. So nilikuwa nimekuuliza swali nataka ujibu briefly, yani vile unaona yani madem machali kwa street, the your life, unajua how does it make you feel mpaka una feel yenyewe lazima, yani lazima nifanye kitu na even with my small what I have in my hands.
Ile ukweli wangu inaniuma sana. Kuna times sehemu ukataa mpaka kitu 1, ya unapata uko tao 1 am, ile baridi inakupiga, but you know unaenda wapi?
1 a.m.
Unaenda mtaa, unaenda home, uko na hao, unaenda kulala, but unaacha mtu mwingine kwa street analala hapo hivyo.
Home. True.
So una imagine like, okay, mi niko na food, niko na hao, but kuna huyu mtu hapa enyewe simjui, but kitu ni si wote ni binadamu, unaona. So wanga inaniwasha sana, wanga inaniuma sana.
You have a heart of gold.
Sasa ndio maana mi naamua tu, okay, let me try nione kwenye itafika.
Oh, yeah.
Yeah.
Hiyo inaitwa heart of gold. Ras, nikikuja sasa kwako, comparing streets na sasa vile sahii uko kwa rescue center unasaidiana, we'll come to that tuongee. Nini yani unasema thank God umetoka kwa hiyo street. Nini inafanya ufeel yani poa yani umetoka kwa hiyo street? What is the one thing unasema unashukuru kabisa?
Kwa street kuna mambo mingi sana. Kitu ya kwanza nimeondokea ni kanjo.
Unajua unafaa unafurahia kenye
Acha jokes, bro.
Unafaa unasema kitu yenye unaona yenyewe ilikuwa na kuletea shida sana.
Kanjo.
Kanjo juu una imagine okay, umeshinda taa usiku. Yes, mimi niko na dance nje ya clubs, narushia do.
Oh, ulikuwa na dance alafu unarushiwa do.
Yeah, so natumia heroin, natumia drug. Lazima nitafute any means ya kusaka do. Nikipata umelalisha na kutoka. Sasa inakuanga hivyo. So inafika mahali unakaa hivi unaanza ai, na kunaendaje? Kunaendaje? So unakuja unaona life ya street, una dose ukitegemea uamke 6, imefika 6 hivi. Mtu mwenye anakuamsha ni kanjo.
Anakuamsha.
Alafu mwenye anakuamsha si ati anakuamsha anakuambia ati amka nani, masaa imefika. Huo mtu ni hash.
Ati masaa imefika.
Huo mtu ni hash, anakushika. Sasa unajua tao unalala kwa gunia. Sasa inabidi giza ingine hadi ulalangi kwa gunia umejirusha. Wewe unakaanga tu ukiwa set.
Ukiwa
Hadi ukidoze, yani unaona ota kanjo.
Kanjo.
So kuna venye utaketi hapo usikie ndiye huyu. Unaona mkanga kama umeanza mbio.
Oh, so unalala kama uko ready. Uko rada kabisa.
Nakwambia hapo hadi ndio unapatanga mnasemanga mtu kaa Kipchoge ana mbio. Hapana, ukipata sasa zile safara amedoze chini kanjo kikuyu utajua enyewe huyu jamaa ana mbio.
Ako unlimited.
Juu kanjo ndio amekuwa bidhaa.
So, Sawa, okay, sawa basi sawa, apart from Kanjo, like ya street hiyo kulala nje kwa baridi. Yaani nini tu unaweza sema thank God, yani imetoka kwa hiyo kitu.
Alafu kitu ingine God amenisaidia transformation yangu. Mimi venye nimejiona saa hii nimetransform kwa hizo hadi photo zangu nini.
Kwa photos, yes.
Yes, naona nilikuwa na ability alafu nilikuwa naitupa kwa street. So kuna kitu nilionanga kwa street ni vitu mingi sana nilikuwa napoteza. Na sasa naanza kuzigain pole pole. Juu ningeendelea kukaa kwa street ninge lose ile upendo ya familia kabisa. Unajua kuna ile part kuu inabaki kwa familia.
Kidogo tu na yani.
Sasa hiyo ndio ilikuwa imebaki na ndio walikuwa wamegojea. Sasa hiyo kidogo ingebaki. Hata maybe ningetoka hivyo niende sikie nimeuawa ama nini.
Yeah.
Lakini juu God ameweka life yangu as in nafaa kufika far, nafaa kusaidia watu.
True.
So God akaona nitoe kwa hizo challenges. Nimepitia challenges mingi as in unalala nje, patana na baridi, unalala hakuna food, unaenda kwa dustbin unaanza kutafuta food.
Yeah. Hakuna food.
Ati mimi saa hii ndio naenda nakuta chakula fresh iko hadi skuli.
Yeah. Iko. Mpaka unaiangalia tu.
Hadi skuli hadi napata, yani ukipata hadi hiyo kidogo kidogo, mimi nikipata nayo ukionja na kubaia. So naona God kuna kenye amenifanyia, si kenye ningefanya nikiwa kwa street.
Yeah.
Na sana sana kwa street inakuhinda mambo mingi sana. Unaweza kuona kitu ya kupursue dream yako, lakini bado hizi challenges zinakubeba juu ka drugs.
Zinakuleta.
God sana alinisaidia juu maombi yangu ilikuwa venye nitaacha heroin. Hiyo drug ilikuwa imenisumbuanga sana. Na vile kabisa sasa hadi nakuanga sober hadi nashangaa, huu ni mimi kweli?
Na sasa umeachana nao kabisa, sasa hakuna kitu natumia kabisa. Kunaendaje? Uni wewe.
Hapana.
Cheki ni tuongee juu ya rescue center mali sasa huko. Tuongee about that transformation because up close tumesikia. Sasa tunataka kujua who's the new Ras right now.
Okay. Sasa kuna place inaitwa Street Nizers.
Street Nizers.
Transformational Rescue Center. Iko located hapo Banana Duota. So hiyo ndio tuseme founder ya shule yetu yenye inaitwa Live Boys kwenye saa nilisomea.
Oh.
So kukaa huko, my director anaitwa Juvenal Chalo, ndiye alinichukua, ndiye ameniweka so far, amenisaidia kwa hii journey ya transformation. Bedha is my spiritual dad. Huo ndiye amenifunza kufuata God nini, kujua God ni nani, Juvenalis Chalo.
Wow, that's amazing. Umesema anaitwa nani? Ju? Okay, we applaud you wherever you are. Yeah.
Yeah, so yeye ndiye amenishika, amenionyesha God nini nini. So venye aliniona amenishika mkono sana.
Wow.
Tumefanya form 4 tukiwa wasee wengi, na wasee wengi walikuwa wanasaidia bedha. Lakini si kila mtu, unajua ngati kwa Bible unaambia ngo si kila mtu anarudingi kusema asante.
Tusema asante.
Yeah. Mimi nilikaa nikaamua juu Juvenalis amenisaidia, nimetransform, nimefanya KCSE, kwa nini pia mimi nisimsaidie kabla nipate mahali nitajisimamia ama nini?
So you know.
So nikaamua nianze kusaidia huko shule.
Wow.
So kazi yenye inakuanga huko mi husaidia, na sisaidiangi ati nilipwe.
Kila kitu.
Mi husaidia kwa ile roho yangu, ili juu mwenye ananilipa ni God.
Mm. Wow. Mm.
Hujui kenye God ananifungulia tu milango ingine.
Na zitafunguka.
So hadi nikimsaidia tu hapo, namsaidia ile kutoka na roho yangu.
Yes.
Sisaidia ati juu ya pesa.
Mm. I like that.
Juu ingekuwa pesa, pesa hadi mnasumbuana na boss.
Mm.
Lakini kitu umejitolea kwa heart yako, hautaisumbuana na boss.
Kufanya.
Kwa hivyo utafanya kitu yako pole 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 pole.
I love it. Mm. Mm.
Ukikuja kuangalia the next minute unakuta yenyewe uko transformed kabisa.
Uko transformed. I like that. Ras, and me nimefurahi. Niliona hizo picha, I was like, my heart nilikuwa tu na melt nikisema tu thank God.
Ha.
So wacha nikwambie, wacha nikuulize kitu moja because we are about to wind up, eh. Unaweza semaje juu ya wale umeacha huko kando? Nakumbuka you really cared about them. I remember we actually bought chips and chicken in town, and he didn't finish the whole meal. He left some and he said, "You know what, I'm going to carry this and I'm going to take it to another street boy or girl." Yani mi hiyo kitu ilinitouch sana. Yani hukumalizia hiyo food yote. Lakini sasa what is it ukifikiria about those people? What do you think about?
Mimi kuna kenye huwa inanitouch tu sana.
Mm.
As in, mi niko street boy, najua life yenye inakuanga.
Mm. Mm.
Na mi si ati ni yule street boy ati nishatoka unasahau na mahali umetoka.
Mhm. Mhm.
Hapana, hiyo kitu inakuwa ngumu kwangu juu mi piga hesabu nilikuwa na mabeste wengi sana tao.
Mm. Mm. Mm.
Kuna beste angenipata nikiwa njaa niambie, "Oe, shika hii food ukule." Na mwenye anakupea si mtu anado, ni safara mwenzako.
Mm.
So nikakuja nikaona hii kusaidiana si lazima usaidiane na do, si lazima usaidiane na, yani saidiana tu mahali unaweza kenye uko nayo.
Mhm. Yes. Mm. Mm.
So mimi nilikuwa naendaga bado napata food, nabeba napelekea watu.
Mm.
So hiyo roho ya kusaidiana ikakam kwangu kabisa.
Okay. Mm.
So wenye wako kwa streets, mi ukaanga hivyo nawafikiria, naona kaa ni mimi nimechange, poa, wanaweza.
Mm. Pia wao wana. Oh, yeah.
Hakuna mtu hawezi change.
Mm. All right.
Hakuna mtu hawezi change hii dunia yote, hakunanga.
I like that. I love that. I love that message. We have to wrap up. Gasizo, your last very brief comments about everything. Very, very brief.
Okay.
Yes.
First na appreciate sana kuwa na Ras hapa hivi and I appreciate Upclose team.
Mm-hmm. Mm.
Watu wenye walisaidiana, and now that niko na Ras, at least ameonja life ya street.
Mm. Mm.
Nikirudi naye kwa street, I'm sure tunaweza tuka transform lives zingine.
I love that.
Yeah.
Yes.
So soon nitakuwa narudi street na Ras na team yangu still.
Na pia team yetu iko pia na nyinyi. We will come with you, we'll support you the best way we can.
Wow, thank you.
Ras, a message to people who are watching right now. What can they do? Wakiona huyo mtoi kwa street, huyo chali dem kwa street, what can we do to help in our small ways?
Okay, kwa viewers wenye wanasikiza, iko ukipata mtu kwa street amekuomba 10 bob, 20 bob, 30 bob, 40 bob, 50, yes, anaweza kuomba hiyo do ende akadishi ama ende akatumia drugs, na baada ya kumpe kwanza hiyo do, chukua yeye. Juu kuna venye utamuuliza, ama ukiuliza mtu ama atakula, anaweza kuambia staki, nipe do nishakula.
Mm, mm, mm.
Wewe utampea tu ende atumie drugs.
Yes. Yeah.
Wewe mchukue mwingishe hoteli, buy food, atakula.
Mm. At least umesaidia.
Atakula, si ati atakula. Akianza kukula, ongea na yeye, jua kenye anataka.
Mm. Mm.
Lakini si ile design ati unakuja tao, unapea mtu food, unampea do, unaenda.
Mm. Mm.
Haujamsaidia beza.
Mm.
Juu hiyo do maybe umemwachia ndio ataenda kujispoil nayo kabisa.
Yes.
Lakini the moment ungempea hiyo do na uketi naye chini uongee na yeye, maybe alikuwa na akili ya kwenda kubuy drugs, atachange.
Mm. All right. Mm-hmm. Mm.
Ashindwe huyo mtu ameniambiaje.
Atachange.
Lakini the moment umemwachia tu hivyo, ataona hii ni kamtindo.
Mm.
So daily atarudi kuomba tu hiyo mbao mbao mbao.
Atafanya hivyo. Aya.
Unaona?
Mm.
Lakini mpate msaidie, muongeleshe. Hiyo ndio kitu ya maana.
Mwongeleshe. All right.
Yeah.
Ras, thank you so much. Gasizo, thank you so much, guys. I really appreciate you for coming, and I'm so happy, Ras, I'm so happy. I would yani vile nimefurahi.
Thank you.
I'm so happy for the transformation, and we'll also follow up with Kevo tujue rap inaendeleaje. He's reached out to me several times. We'll continue to support you guys.
Thank you.
Kabisa. And everybody who's watching, hey, let's do something. Let's do something. It doesn't take so much to help and change somebody's life. Like I mentioned, checking, nimeorganize dinner, as you can see, because Upclose haikosangi food, sawa.
Yeah.